Ukahaba ni miongoni mwa matendo ambayo yanafanywa na jamii ambayo yanahusisha mwanaume na mwanamke kujamiiana, lakini inafanywa kwa misingi ambayo ya kujipatia kipato. Yaani kuna watu ambao wanafanya biashara ya ukahaba, yani biashara wanauza miili yao kwa lengo la kupata kipato. Kitakwimu siwezi kuingia ndani sana kwa sababu sijawahi kufanya research ya kutosha kwamba nijue hali ikoje mpaka sasa hivi, lakini biashara iko maeneo mbalimbali hapa Kinondoni na hasa maeneo mengine ya Dar es Salaam vile vile biashara iko. Lakini ninachotaka kusema kwamba sheria mpaka sasa hivi, ukisoma sheria hii ya makosa kujamiiana sura ya 5 ya makosa ya jinai Cap 16, hakuna mahali tafasiri sahihi ya kisheria au sheria haijatamka lolote kuhusu matendo haya ya watu kuuza miili yao kwa nia ya kujipatia pesa au kufanya umalaya kwa nia ya kupata kipato. Sheria iko kimya. Labda kama mnaona juhudi za polisi za kukamata hawa makahaba ni nini, ni katika kufrustrate tu hii exercise isidumu, lakini mwisho wa siku tutatafutia makosa mengine kama uzembe na uzururaji na kuwapeleka mahakamani. Lakini sheria ambayo inalenga kabisa kukomesha haya matendo ya ukahaba haipo katika sheria za Tanzania. Tukizungumzia mikakati, hata kama tungekuwa na mikakati mizuri namna gani, kama sheria iko kimya dhidi ya tendo hilo, juhudi za polisi zitaishia pale ambapo ukomo wa sheria upo. Labda nyingine, kama unaweza ndugu mtangazaji, labda shawishi bunge litangaze au litunge sheria ya ukahaba, ili ikishafikishwa bungeni na ikawa sheria ya nchi, basi polisi tutatekeleza, tutakamata, tuwashtaki. Wakipelekwa mahakamani, kule mahakamani kinachofanyika sio jukumu la polisi tena. Tunapeleka katika vifungu vya sheria ambavyo mahakama inakuwa na mamlaka ya kutoa adhabu ambayo inaona inafaa. Na siwezi nikasema walishawahi kutoa adhabu gani, lakini mara nyingi ni adhabu za faini, au wengine kukosa faini wanafungwa, lakini ni adhabu ndogo ndogo tu ambazo hazilengi kukomesha hilo kosa, sababu kosa ambalo tunapeleka na mahakamani sio hilo la ukahaba, japokuwa kama la ukahaba lingetungiwa sheria lingeonekana ni kosa kubwa tofauti na hilo ambalo tunawapeleka sasa hivi.